Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Nimeenda Miss World 2024. Labda nianze kwenye kuclear hichi kitu. Miss World 2021 ilisogezwa mbele kidogo kwa sababu tunajua tulikuwa na changamoto ya magonjwa ya COVID-19, uviko 19. Kwa hiyo hii kitu ili affect vitu vingi ikiwemo mashindano ya urembo. And that's why mwaka 2021 ikasogezwa ikawa 2022. 22 ikasogezwa 2023. Ndio maana hata sashi yangu ninavyovaga inaandikwa Miss World Tanzania 2023 kwa sababu mashindano yetu yalikuwa yafanyike 2023. Lakini katika hichi kipindi pia India wakawa na uchaguzi wa serikali. Kwa hiyo wakawa hawataki kufanya katika kipindi ambacho hawana uhakika na usalama kivile. Kwa hiyo wakataka tufanye 2024. Na ndio maana mimi sikuenda Miss World 22, nienda 24 kwa sababu ya changamoto mbalimbali kama uviko na uchaguzi wa India. And finally nikaweza kwenda mwaka 2024. Kitu kingine ni maandalizi yangu kipindi naenda Miss World. Kwa watu ambao hawajui Miss World nini kinafanyika, nipende tu kuwakumbusha kwamba Miss World ni shindano, kuna finali, lakini kabla ya finali kuna challenges mbalimbali ambazo zinafanyika hapo katikati mpaka kufikia finals. Kuna challenges kama Miss World Talent, Miss World Top Model, Miss World Multimedia, Miss World Head to Head na vitu kama vile. Mimi nilijikita sana kwenye mradi kazi, which ndo kiini cha Miss World, Beauty with a Purpose. Mrembo ambaye anasaidia jamii yake kupitia mradi kazi wake. Kwangu mimi nilikuwa na project inaitwa My Blood My Generation, kwa Kiswahili ni damu yangu kizazi changu. Nilianza hii project mwaka 2021 kabla hata sijafika Miss Tanzania, na aim yangu ilikuwa ni kupunguza vifo vya akina mama na watoto. Historia fupi. Mimi nilianza hii project kwa sababu dadangu alipoteza mtoto wake akiwa na miezi 8 tumboni. Na katika hii process nzima niliona jinsi gani alikuwa affected na hichi kitu, mpaka akawa amekuwa affected sana, hata akili yake ikawa haiko sawa, ana depression sana kwa sababu amepoteza mtoto wake akiwa hata hajajifungua. Nikasema kwa nini hichi kitu kinatokea? Ngoja mimi nifanye kitu ili hivi vitu visiendelee kutokea. Na kipindi hicho nilikuwa tu na idea ya kwamba nataka nifanye, lakini baadaye nikaja akaanzisha project ya Jiongeze Tuwavushe Salama. Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan akasema kwamba sisi wote tunatakiwa tujiunge pamoja, tusaidie kina mama wajifungue salama, jiongeze tuwavushe salama. Kwa hiyo nika emerge hii project anayo campaign ambayo ameanza Mama Samia na kile kitu ambacho mimi nilikuwa nataka kukifanya, nikasema this is a very good thing, ngoja nifanye hichi kitu. Ndio nikaanza nacho kabla sijaenda Miss Tanzania, na kwa bahati nzuri nikashinda Miss Tanzania Beauty with a Purpose. Nilikuwa mshindi namba 1. Baada ya pale nikaenda Miss World na nikaingia top 10 Beauty with a Purpose project. Kwa hiyo Tanzania imetajwa katika nchi 10 bora kutoka kwenye nchi 112 bora. Tanzania imeingia top 10 Beauty with a Purpose project kupitia project yangu mimi ya My Blood My Generation ya kupunguza vifo vya mama na watoto kipindi cha kujifungua kutokana na damu nyingi kuwatoka, lakini pia kuboresha afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo napenda kuwashukuru watu wote ambao waliunga na mimi katika hii project, na project yangu pia imeweza kunipa marks nyingi, nikaonekana kule mpaka nikaweza kufika top 40 ya Miss World. Kwa hiyo kwa Tanzania mwaka huu tumeweza kuingia katika nchi 40 bora kati ya nchi 112 duniani. Kwa hiyo nawashukuru sana watu wote walio support kwenye project na walionipigia kura. Nilikuwa na campaign mbalimbali pale nikiwa Miss World kama Save the Tiger na nini, nimeiona hii kwenye mitandao ya kijamii, lakini zile zote zilikuwa ni kuomba kura kwa Tanzania. All in all, napenda kuwashukuru wote kwa sababu safari yangu sikuwa peke yangu, nilikuwa na watu wanaoni support, nilikuwa na Air Tanzania ambao wamenisponsor kwenye safari yangu kwenda na kurudi, nimekuwa na Miss Tanzania Organization ambao wamesupport project yangu, nimekuwa na ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wananipa moyo na kuhakikisha sikati tamaa, and all I can say ni asanteni sana. Na kitu ambacho napenda kuambia watu wanaoniangalia leo, especially wasichana wadogo ambao wana ndoto, napenda kuambia kwamba kila kitu kinawezekana. Mimi nilikuwa natamani sana kuwa Miss Tanzania tangu na miaka 8 nikiwa darasa la 3 primary school. Na nilikuwa nahisi kama haiwezekani, lakini kwa kumwamini Mungu, jitihada na imani niliweza kufika kuwa Miss Tanzania na hata kwenda Miss World na kufika top 40 Miss World na kufika top 10 Beauty with a Purpose Miss World. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. No dream is too big for you to reach. Kwa hiyo jiamini na utafika katika ile level ambayo unataka kufika. Kama Mama Samia ni rais wa kwanza wa kike Tanzania, kila kitu kinawezekana kwa mwanamke na msichana mdogo wa kike. Asanteni. Kwanza kabisa, My Blood My Generation, damu yangu kizazi changu, sio taasisi. Ilikuwa ni project ambayo ni mradi kazi wa Miss Tanzania Ukiwa Miss Tanzania unaoelekea Miss World lazima uwe na Beauty with a Purpose project ambao na mimi nimeweza kuingia top 10. Na hii Damu Yangu Kizazi Changu ni project ambayo imejikita kwenye kupunguza vifo vya kina mama na watoto wanaopoteza damu nyingi kipindi cha kujifungua, kama watoto ambao wanazaliwa na anemia au wakina mama ambao wanapoteza damu nyingi, kwa hiyo inabidi waongezewe damu kipindi cha kujifungua. Nilianzia pale, lakini baadaye nikaona kama haitoshi kwenye damu peke yake. Kwa hiyo nikawa naendelea kwenye vitu vingi kama kuprovide wheelchairs, kuprovide viti vya kuchangia damu, kama kupaint ward za watoto, kujiunga na TAMA ambayo ni Tanzania Midwives Association, kujua wale wakunga wanafanya nini ili kuendelea kusave maisha ya kina mama na watoto. Project ilikuwa ni kubwa sana. For now, nilivyokuwa Miss Tanzania nilikuwa chini ya Miss Tanzania Organization, na mpaka sasa hizi niko chini ya Miss Tanzania Organization. Nimeenda Miss World, nimerudi. Sasa nitaendelea na maisha yangu kama Halima Kopwe. Miss Tanzania itabaki kuwa pale, lakini in the future na plan kuendelea kama organization yangu sasa ya Halima Kopwe, kama mnavyoona Doris Mollel Foundation na vitu kama vile. Kwa hiyo huko mbeleni nitakuwa na foundation yangu ambayo itaendelea na mradi kazi wangu ambao umetokea Miss Tanzania. Sijui kama nimeweka this point clear. Nilikuwa na mradi kazi nikiwa Miss Tanzania na mpaka nafika Miss World na mpaka nimerudi, na hatuishii pale, tutaendelea nao. Hii ni project ya maisha. Interview ya kwanza nilofanya kwenye mradi kazi ilikuwa Muhimbili. Mara ya kwanza nenda kuchangia damu 2021 nikiwa nimetoka Miss Eastern Zone. Nilisema huu ni mradi kazi wangu wa maisha. Na leo narudia. Haimaanishi kwamba nikimalizana na mambo ya urembo kabisa, hata nikiwa na miaka 45 huko mbele, kwamba ndo nimemalizana na project yangu. Hapana. This is for life. Naendelea kujikita katika kuokoa maisha ya kina mama na mtoto jana, leo na hadi kesho. Hatuishii hapa. Kama tunavyoona watu wamejikita kwenye projects zingine tofauti tofauti, huko kwenye watoto wachanga, kwenye albinism, kwenye kusaidia watoto wanaokeketwa wa Kimasai, wanavyoendelea na hizi projects, na mimi nitakavyoendelea na project yangu ya kina mama na watoto ambao ni Damu Yangu Kizazi Changu. Swali la kwanza. La pili lilikuwa
Changamoto ulizoziona kule ambazo unaweza ukawaambia ndugu zetu nataka kuingia ili kama kuwapa somo, labda vitu gani waviweke sawa, kwa sababu wewe umeenda kule.
Niwe tu mkweli, changamoto sio nyingi, kwa sababu labda mimi nilishikwa mkono sana, kwa hiyo changamoto kwangu hazikuwa nyingi sana. Ninachoweza kusema ni kwamba ukishajua mashindano unayoenda yanahitaji nini, sio kazi ngumu sana kuhakikisha kwamba unapeleka taifa lako mbele. Kwa mimi hapa nilikuwa Miss Tanzania Organization, nilihakikisha project yangu inakuwa strong. Na kila nilikuwa nataka nikifanya kitu napewa ruhusa kutoka kwenye organization yangu, nafanya vitu vyangu. Kwa hiyo nikawa na uhakika kwamba project yangu itafika mbali. Although kila mrembo kule alikuwa na project nzuri, kuna watu wana project zao nzuri sawa, lakini yangu kwa sababu ilikuwa it comes from my heart na nilikuwa na support kubwa sana, nikafika mbali. Kwa hiyo hata kwa warembo wengine wanaofuata mbele yangu, Miss World kiini chake ni beauty with a purpose. Kwa hiyo wewe ujikite sana kwenye beauty with a purpose, lakini kuna mambo mengine ya kufanya pia. Kuna unakutana na warembo wametoka Croatia huko, wamejikita kwenye, wameshinda World Cup mara 30 huko mara ngapi. Kwa hiyo wamejipanga kwenye sports, wamejipanga kwenye top model, wamejipanga kwenye talent, wamejikita kwenye kila kitu na wanaweza. Kwa hiyo usijipange sana kwenye kitu kimoja. Kwa warembo ambao wanataka kuingia sasa Miss Tanzania au 2024 tunawasubiri na Tracy Nabukeera ambao anaenda next baada ya mimi, napenda tu kuambia kwamba ujipange kwenye kila kitu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.